Bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba huu mzima kabisa. Tunafahamu ya kwamba dirisha la usajili la Ligi Kuu Tanzania Bara liko wazi na litafungwa mnamo Januari 15. Kwa hivyo moja kati ya habari kubwa kwa sasa kwenye suala zima la michezo nchini Tanzania ni ishu nzima ya usajili. Lakini kwa klabu ya Simba wao wamejibu mapigo mara baada ya kushusha wa Nigeria wawili, mmoja akijulikana kwa jina la Michael Babatunde na mwingine ni Etopo Odoho, ambao wataitumikia klabu ya Simba katika michuano ya Kombe la Mapinduzi, na wakifanya vizuri basi watasajiliwa. Mbali na wachezaji hao, pia Simba inasemekana kumalizana na wachezaji wengine watano ambao ni winga Mkenya Harrison Mwenda, Mbrazili Gerson Fraga Vieira, lakini pia Sharif Shiboub, ambao wote wamealikwa katika klabu ya Simba ili kuonyesha uwezo wao katika michuano ya Kombe la Mapinduzi. Simba kupitia dirisha hili dogo halijaingiza wala kutambulisha mchezaji yoyote, bali tayari wameshamwachia aliyekuwa kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Ibrahim Wajibu Migomba, ambaye tayari amejiunga na klabu ya Azam FC. Kwa upande wa watani wao wa jadi Yanga, wao tayari wamekwisha kumalizana na wachezaji wanne, huku tayari wakiwa wameshatambulisha wachezaji watatu ambaye ni Salum Abubakar Shoboi, Abdultwalibu Msheri, lakini pia Dennis Nkane kutoka kule Biashara United ya mkoani Mara. Na kutoka katika chanzo cha kuaminika kabisa cha habari ndani ya klabu ya Simba kilifunguka na kusema ya kwamba uongozi wa timu hiyo tayari umealika wachezaji watano kutumikia klabu ya Simba katika michuano ya Kombe la Mapinduzi, na kama wataonyesha viwango vizuri basi watasajiliwa. Mmoja ya kiongozi wa klabu ya Simba alifunguka na kusema ya kwamba ni kweli kuna wachezaji ambao watatua kwa ajili ya kuitumikia Simba katika michuano ya Kombe la Mapinduzi ambao wataangaliwa na benchi la ufundi. Kama wakifanya vizuri basi watasajiliwa moja kwa moja, lakini kama benchi la ufundi halitawaelewa basi hawatasajiliwa. Hili jambo sio geni kwetu Simba, kwani kama unakumbuka hata msimu uliopita katika michuano ya Mapinduzi tulileta wachezaji watatu kutoka Zimbabwe kwa ajili ya kufanya majaribio, na mara baada ya kushindwa kulishawishi benchi la ufundi waliondoka. Hivyo hata msimu huu pia tutafanya hivyo hivyo. Huyo ni mmoja kati ya kiongozi wa klabu ya Simba ambaye yeye aliweka neno lake juu ya wachezaji hao watano ambao wanatajwa kuja kujaribiwa na klabu ya Simba katika Kombe la Mapinduzi ambalo linachezea kule visiwani Zanzibar, na miongoni mwa timu ambazo tayari zimekwisha kutua kule ikiwemo Namungo FC, Dar es Salaam Yanga Afrika, Simba, lakini timu nyingine kama vile KMKM, Mlandege FC na timu nyingine nyingi za kutokea kunako visiwani Zanzibar. E bana, hiyo ndio habari kubwa kuhusiana na swala zima la usajili, lakini pia kuhusiana na Kombe la Mapinduzi ambalo tayari limeshaanza kule visiwani Zanzibar. Bana, shukrani zangu za dhati kwa wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza natutembelea, basi tukuombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha unagusa alama ya kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu zote. Mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa, bye bye.